Sasa baby, mi nilikuwa na wazo moja hivi. Unaonaje tupate hela hata milioni 1 hivi? Mimi nikachukue hata balo la mtumba niuze. Alafu wewe uendelee na hapa dukani. Unaonaje hivyo?
Oh, ni wazo zuri sana mtarajiwa wangu. Hmm? Nakupenda sababu una akili. Niachie mimi hiyo kazi.
Eh baba, tupate pa kuingiza huku na huku. Tukitegemea kitu kimoja, tutakuja kufeli. Mi naona bora tu ukinipatia hiyo pesa, nitafanya hivyo. Ili tupate sehemu mbili za kutuingizia pesa.
Sawa mamangu, tena ngoja nipige simu hapa sasa hivi.
Hello dear.
Hello mama, za wewe?
Salama mai. Niambie.
Sasa mai, mimi niko naomba. Nina shida ya milioni 1, ninadaiwa huku. Naomba unisaidie niweze kulipa hilo deni.
Shingapi? We Sam. Eh? Mbona una masihara hivi? Milioni 1, unadaiwa milioni 1 wewe. Umekopa nini? Umefanyia kitu gani? Wakati ile hela tu niliyokupa imekushinda hata kuiendeleza. Jamani. Eh.
Mama, biashara ngumu saa hizi. Kila siku ni hasara. Hasara tupu yani. Hakuna hata cha maana tunachoendelea.
Sam, hauko serious na maisha wewe. Yaani unakopa hela yote hiyo unaifanyia nini? Shauri yako.
Sasa mama, si unisaidie lakini, au unataka mpaka nikafungwe ndio ufurahi? Mimi najua milioni 1 unayo. Ndio maana nimekupigia ili unisaidie.
Basi, nimeelewa. Nakutumia sasa hivi.
Mama, kazi kwako sasa.
Usione kama sina wivu, sema maisha tu.
Ondoa hofu mama. Si unamwona mtu mwenye kijacho yule. Mimi wa nini? Kwanza akili yenyewe hana.
Oo, sawa. Ila nikigundua umekwisha.
Ondoa hofu mama. Nani huyo uko unaongea naye kwenye simu?
Nilikuwa naongea na mama.
Anasemaje?
Kasema ana shida, kaniomba pesa kidogo.
Kiasi gani cha pesa anahitaji?
Milioni 1 mume wangu.
Mbona ni kiasi kikubwa sana cha pesa?
Mi nilijua unavyouliza unataka kunisaidia. Kumbe sio. Unaumia na hiyo hela kwani unatoa wewe hela yako?
Mimi nilikuwa na
Kelele bana kama huna cha kuongea. Mwadawa mama, hujambo? Vipi hali yako? Salama mama, sijui wewe. Safi tu. Sijui familia yako nyumbani. Wote wazima. Sijui shemeji yangu na yeye. Safi, tena umenikumbusha. Yupo kimya kweli siku nzima leo. Ngoja nimpigie huba langu. Haya, watu na mauba yenu.
Lazima tujidai na mauba yetu babu. Sijui atakuwa na kazi. Mbona hapokei simu zangu? Lakini siku nzima leo hata hajanitafuta. Hii inanitia wasiwasi kabisa Mwadawa.
Usiwe na hofu mwaya, subiri labda yupo bize, maana anaonekana na mambo mengi kweli. Anaonekana? Kwani ushawahi kumuona Mwadawa? Ah, hapana mama, ni vile tu hajapokea simu. Nasema labda na mambo mengi anafanya. Si unajua tena wanaume. Oh, sawa. Mi naomba niende nyumbani Mwadawa, maana mpaka mudi yote imekatika. Au niende kwake shoga yangu.
Kwani unapajua kwake? Eh, ndiyo, alishanipelekaga tu siku moja.
Hapana mama, usiende. Unaona? We angalia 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 kwanza upepo unaendaje mpaka wiki hivi ndo uende. Kama utashindwa utaniambia tu nikusindikize shoga yangu.
Wiki? Wiki hapana. Siwezi kusubiri Mwadawa mpaka ifike wiki. Nitaangalia tu labda kwa siku 3. Nitaona hali inaendaje then nitaenda kwake. Kuhusu kunipeleka wala hata usijali, nitafika tu mwenyewe. Oh, Vyote ni sawa tu, ni wewe tu mwenyewe Aisha, utaona unaweza kipi.
Oh, haya, baadaye basi Mwadawa, mi ngoja niende nyumbani kwanza nikapumzike.
Nitahakikisha unalia tena Aisha, mshamba wa mapenzi. Kila siku unapata wewe, kwa nini? Una uzuri gani? Mimi chekishia mtoto nina rangi. Sura ninayo. Nimesoma. Sio wewe mwanamke mwenye mweusi. Eh? Sitakubali. James, nitahakikisha hata atanipenda mimi. Sio wewe tena.
Ngoja nimwandikie hata ujumbe mfupi. Anaweza akausoma. Afu anipigie.
Aisha, nisamehe. Nina mawazo mengi sana kichwani. Sijui niamue lipi. Maneno niliyoambiwa yananiumiza sana kichwa.
Jamani James, nimekukosea nini? Kwani mpaka unitendee hivi?
Shoga za wewe, zatoka jana.
Oh, mbaya tu Mwadawa.
Vipi tena? Unaumwa Aisha?
Bora hata ningeumwa, ningepata dawa ningepona. Lakini hili linalonisibu, nashindwa kuvumilia kabisa. Kwani Mwadawa, nikuulize kitu? Au mimi ni mbaya? Mi sio mzuri eh? Eti, nijibu shoga yangu. Maana wewe ndio wa uchungu wangu, waweza kuniambia chochote kile. Mi mbaya?
Hapana, hapana Aisha bwana.
Eh? Wala sio hivyo shoga yangu, mbona sio mbaya? Eh? Usijiwazie vibaya mwenyewe jamani, wewe ni mzuri tena sana. Ndio maana James akakupenda. Sasa kama ananipenda Mwadawa, eh? Kwa nini James apokei simu zangu? Kama aliamua kunipenda yeye mwenyewe. Hujua ananitesa sana.
Hapana, hapana, hapana Aisha.
Eh? Huwezi jua. Labda kapoteza simu au kaibiwa. Vyote hivyo vinawezekana. Huyo mwizi mbona kaniweza? Kama kaiba na kuiacha simu oni hivi. Inaonekana najiamini sana Mwadawa.
Usijiumize Aisha, muda bado upo.
Atakutafuta tu. Wewe wala hata usijali. Usimfikirie vibaya. Sawa rafiki yangu, napenda unavyonijali.
Ni wajibu wangu Aisha, wewe hata usijali juu ya hilo.
Asante besti yangu, nakupenda sana.
Mama, leo naenda zangu mjini.
Kuna nini huko mjini? Eh? We mwana wewe.
Ah mama, mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Sikia sasa mama. Niliombaga kazi mwenzako, kwa naenda kuifuatilia, je imetiki au la. Mimi kukaa kijijini tena mimi nishachoka jamani. Kila siku tunakuona vingedere tu mimi hapana jamani. Ah.
Haya, kila la heri mwanangu. Ukafanikiwe uendako.
Asante mama, kwa heri.
Mbona umepauka hivi na wewe? Ah, umekujaje hivi?
Sasa ndo unanisema jamani baby. Ah, mi nguo zangu zimeisha na unajua sasa hivi niko kijijini kule kwa mama. Yaani kila kitu kimeharibika yani. Hata usinicheke hivi nilivyokuja.
Ah, pole baby, basi nitakupeleka shopping tukitoka hapa. Ila nilikumisi we mtoto.
Hata mimi baby, nilikumisi. Niko na ukame kweli.
Haya, kula hapa. Twende sehemu.
James.
Hello Aisha, mambo?
Salama James, u mzima lakini James, nilikutafuta sana toka jana, lakini hukupokea simu zangu. Niambie una shida gani lakini?
Aisha, hem tulia na unisikilize.
Haya James, nakusikiliza. Niambie.
Nataka kukuona Aisha.
Lini James unataka kuniona?
Leo Aisha, na naomba usiweke pingamizi lolote tafadhali. Fata kile ninachokwambia.
Sawa James, sitaweka pingamizi lolote. So ngoja tu hapa nijiandae. Tunaonana wapi?
Njoo nyumbani, nyumbani kwangu. Naomba twende chumbani.
Chumbani James? Kulikoni kwani?
Naomba unisikilize mimi Aisha. Huo ubishi wako siutaki kabisa.
Sawa, nakusikiliza.
Haya, naomba nifuate. Hivi Aisha, nikuulize swali. Hivi unanipenda?
Kuna nini kwani James jamani? Mbona unanitisha na haya maswali?
Naomba unijibu swali langu Aisha. Unanipenda?
Ndiyo James, nakupenda.
Kama unanipenda Aisha, kwa nini unanificha vitu vyako vya muhimu mimi ambavyo natakiwa kujua? Kwa nini?
Vitu? Vitu gani James?
Huna kitu vya ulivyonificha wewe, eh? Mpaka unaniuliza tena mimi. Hivi Aisha, Kwa nini unakuwa muongo? Wewe hujawahi kuolewa wewe, eh? Alafu sasa kumbe huna uwezo wa kuzaa na unajijua kabisa, ila ulitaka uingie kwenye ndoa na mimi ili ni cost, eh? Kila mtu anapenda watoto Aisha. Kwa nini unakuwa binafsi namna hiyo?
Ha? Nani kakwambia maneno hayo yote James? Eh? Naomba nitajie huyo mtu.
Kumbe kweli eh? Eh? Hata nikikutajia huyo mtu haina maana yoyote. Ukweli ushajiweka wazi hapa.
Kumbe ndo sababu ya kutonipokelea simu zangu James na kunichunia kiasi hicho. Sikia nikwambie babangu, hayo yote ni kweli kasoro jambo moja tu. Mimi nimeolewa kweli, lakini nishapewa talaka. Nilivyokuwa ndoani nilienda kupima kwa daktari. Kuhusu uzazi wangu niko sawa kabisa, hakina shida yoyote. Lakini yule mwenzangu nilikuwa naishi naye hakutaka kabisa mambo ya kwenda kupima kwa daktari. Kwa mimi nilivyojihakikishia kwamba niko salama, basi imenitosha. Na yule mume wangu wa zamani alishaoa James. Ameoa mwanamke mwingine na mke wake sasa hivi mjamzito. Kwani unajipa mambo mazito hivi kichwani mwako bila kuniuliza? Alafu unakumbuka kuna siku nilikwambia nitakwambia kitu? Eh? Wambea tu wamekuwahi babangu. Hakuna lolote hapo.
Una uhakika hunidanganyi Aisha?
Ni kweli babangu, mimi sikudanganyi. Hicho nilichokwambia ni ukweli kabisa.
Na talaka akakupa kabisa. Aisha, mimi sitaki kuoa mke wa mtu. Sitaki kuonekana natembea na mke wa mtu. Naomba unielewe, nia yangu sio mbaya.
Ndiyo James, mimi sikudanganyi. Ndio maana siku ile nilikwambia kwamba kuna kitu nataka kukwambia. Ukaniambia kwamba nikipata muda nikwambie. Sema ndio hivyo tu, yani watu wabaya nyinyi jamani, wamekuja kukwambia maneno yote hayo.
Basi mama, neno lako ndo naloliamini. Naomba nisamee mimi kwa kukaushia siku zote hizo. Unajua nini Aisha? Nakupenda sana. Ndio maana yani kitu kidogo tu kinaniumiza. Naomba mapenzi yetu tuyalinde sana, tulinde sana upendo wetu. Nataka nikuoe mimi Aisha mbeleni. Sawa Aisha?
Sawa babangu, nimeelewa, lakini uwe unachuja maneno. Watu wengine hawatuwazii mema, hawatupendi.
Nimeelewa Mai, yameisha hayo na sitoruhusu tena.